Ya tuko maeneo ya uwanja wa shule ya Tegeta hapa dhamani kama nafahamika hivyo, lakini ni Pius Msekwa kwa jina lingine kwa watu wa Tegeta ambao wanaifahamu. Lakini leo tuko na shabiki ambaye yeye ni shabiki kindakindaki kwenye upande wa Yanga. Fresh TV tukaona sio mbaya tufike pia, naona kuna maendeleo ya ligi hapa, tutajua hii ni ligi gani na leo anacheza nani na nani hapa kutoka Tegeta. Lakini huyu tunayemwona hapa mkono wangu wa kulia ni shabiki wa Yanga, japokuwa mmeona amevaa jezi ya Coastal Union na vitu vinginevyo, lakini pia tunataka tufahamu kwa nini amevaa Coastal Union. Na Coast walikuwa ni moja ya mahasimu wakubwa sana na Yanga. Tunakumbuka ligi iliyopita hapo Coast waliweza kufungwa na Yanga pale Arusha. Lakini kikubwa nitazungumza naye, tutamfahamu ni nani, na ndani ya Fresh TV tutazungumza naye mengi sana. Mambo vipi bro?
Oh, fresh.
Mzima?
Baridi yo.
Bwana, hii kwanza nataka nifahamu hii jezi ulioivaa ni mapenzi tu au ni nini? Hebu tuweke sawa kwenye jezi ya Coast.
Mimi ni Yanga lakini mimi ni mtoto wa Tanga.
Haya ndo ambayo tunamwangalia sasa hivi kapteni wetu Mangunyeto kwenye swala zima la uchezaji wake pale akikutana na Coast kidogo kuna kama hali fulani asitofahamu, na ndio maana na wewe mjomba ni shabiki wa Yanga lakini una mapenzi na Coast kwa sababu ya nyumbani.
Lia lia. Kabisa.
Sawa bwana Mangunyeto, nadhani nimekufikia hiyo, lakini kubwa zaidi mkubwa anataka tuzungumzie kwanza hii ligi. Hii ni ligi gani? Maana mimi nimefika tu leo hapa.
Hii ligi inaitwa Sensa Cup.
Ni Sensa Cup.
Ndio jina title ya ligi. Naamini mwanzishi wa ligi alikuwa anazungumza kuita jina hilo. Kwa sababu tunajua tunaelekea kwenye mambo ya sensa. Ni swala la kumsupport mama. Kwamba kila mtu ahesabiwe, mambo yote yawe fresh. Kwa hiyo
Okay, kwa hiyo hii ligi imeanza muda gani mpaka sasa hivi?
almost inakaribia wiki mbili.
Ina wiki mbili.
Ya, na imeanzishwa. Uzuri wa ligi, hamna timu za mbali, si timu za hapa hapa, kwamba tunaona vijana wetu wanacheza, vipaji vipo. Kila siku tunaona mazoezi, tukaona sio kweli.
Mpaka sasa hivi kwa hatua gani?
Hii ndo tunakuja mzunguko wa pili, yani hii mechi za marudiano ndio inaanza leo.
Okay.
Kama hii mechi inaanza leo, walishia 1-1, kwa leo marudiano atakayepigwa hayumo.
Ni mtoano hii. Okay, sawa. Hebu tuzungumzie sasa baadhi ya timu ambazo ziko hapa. Ni timu gani na timu gani?
Hapa leo anacheza Pemba na Kijiwe Soka, timu hapo juu.
Pemba na Kijiwe Soka. Na leo hapa tutakuja kuwaonyesha jamani, kutoka na Fresh TV hichi kinachoendelea hapa kati ya Pemba na Kijiwe Soka, nani atatoka kwenye mzunguko huu wa mtoano. La, tutoke kwenye hii kidogo tuzungumzie mechi ambayo inaenda kuchezwa Jumamosi hapo, na tuliona mechi ya kwanza kabisa Yanga mlikula mbili pale na Simba nayo akatandika mbili, lakini tusizungumzie sana ile, tunataka tuzungumzie mechi ya Jumamosi. Unaizungumziaje kwa upande wako?
Atakayejiandaa vizuri atashinda, ila mimi kama Yanga sina wasiwasi. Mimi sijatengeneza timu, nimeboresha.
Umeboresha timu.
Usije ukashangaa useme Azizi hachezi, wakacheza wale watoto wa Mama Samia na mtu akafa.
Lakini mwanzo kikosi cha kwanza, lakini kocha tulikiangalia kilikuwa ni kile cha kipindi cha ligi iliyopita, na walifanya vizuri kipindi cha kwanza, na hata baadhi ya mashabiki wa Yanga walisema kile kikosi cha kwanza kilifanya vizuri sana kuliko kikosi cha pili ambacho waliingia kina Aziz Ki, kina Morrison na wengine. Hebu tuizungumzie kwa wewe kama shabiki.
Ndio, haimaanishi kwamba walicheza vizuri sana, ila hata walioingia walicheza vizuri.
Lakini wanasema kipindi cha kwanza ndo kilikuwa cha moto zaidi.
Ya, hata wenyewe pia power pressure ilikuwa kubwa na sisi wali act na sisi tukaamua tu react. Baadaye tukaingiza mapro wale ambao hatujawahi kuwaona. Kwa kwanza lile ni tamasha. Pale mimi mwenyewe nilienda uwanjani kwenda kumuona Azizi.
Ulienda kumwona Aziz Ki.
Nenda kumuona Gael, ni maana anatema pasi pale anahamia pale. Kwa hiyo mambo ya kufungwa it doesn't matter. Ni mchezo tu.
Okay, sawa ni mchezo, lakini sasa tukizungumzia kikosi cha Yanga tunakiona kikosi kipana sana kwa msimu huu, na wachezaji ambao mmewasajili ni wachezaji ambao ni wakubwa sana. Tunazungumzia kwenye ukubwa ambao tulikuwa tunahitaji kuuona kwa Aziz Ki na wengine ambao wapo pale Yanga, lakini tunataka tujue Jumamosi, wewe kwa wewe kama shabiki wa Yanga unahisi kweli tutakipata kile ambacho tumekisajili
Kwenye makaratasi on paper Simba anafungwa.
kwenye?
Kwenye makaratasi Simba lazima apotee, but sababu ni mchezo wa mpira lazima uchezwe. Matokeo yalienda kama wamejiandaaje warm up yao. Unajua wanasema external factor ikiwemo mambo yetu ya kupuliza vitu vingi sana kwenye maisha ya damu.
Kwa hiyo sasa hapo ndugu yangu nataka kunirudisha kule kule kwenye hivi vinahusika pia.
Vimo.
Vimu.
Kwa mipira yetu ya Uswahili ya huku bado vipo hivyo, hata Ulaya wenyewe wanaamini lakini sio sana.
Sasa unataka kuniambia Yanga na Simba kwenye masuala hayo Simba hawezi kuwazidi?
Unajua mpira wa bongo unakuwa kuna muda mwingine hizo external factor tunaziweka pembeni. Watu wanacheza mpira. Ndio maana tunachukua watu kama kina Senzo, kina Babla. Usiniambie mtu kama Senzo mwambie tu sijui eti kanya chanja chale ushinde mechi, amna. Wale ma professional wataendesha mpira kwa weledi. Ila
Lakini Senzo hayupo sasa hivi.
ya na ndio maana tuliwachukua wale. Na ndio maana kwamba akaondoka na bado Yanga atatafuta mbadala wake.
Kwa hiyo kuja watu kama wale wa nje wakubwa kama kina Senzo washakuwa mratibu, sio kombe la dunia, sio swala dogo, ligi inakuwa. Mtu kama Gael Bigirimana umwambie sisi tusipite mlango wetu na mlango wakati nakacheza Newcastle, sio kweli. Itacheza pia ni weledi tu.
Da, ndugu yangu unaongea pointi sana. Lakini tuzungumzie pia usajili wa Simba unaozungumziaje, kwa sababu pia ni timu ambayo imekuwa na nyinyi muda mrefu sana. Hebu tuizungumzie usajili wao.
Wachezaji ni wazuri, sema watateteleka kutokana na maingizo mengi mapya na watu wanastahili kuanza.
Hata kwenu kuna maingizo mapya.
Sisi kama eneo la namba 10, sisi yule Azizi anakuja ila kuna Fei.
Kuna Fei.
Na amethibitisha kwamba uwezo ule anao. Pembeni kuna Jesus Moloko, yani yale alokuja kama yule Kambole atakuwa kama Makambo tu. Ni kusema kwamba yani mbadala kama endapo Maela ataumia. Kwa hiyo sisi katika idara zote alokuja, labda eneo la midfield yule Gaeli, sisi tulikuwa tuna namba 6. Wala walikuwa wanacheza double pivot huyu Shua na Alidi, mmoja akipanda mwingine anashuka. Kwa sasa pale ndio maana tunaona kama goli la kwanza tulofungwa Yanga kulikuwa hamna namba 6 eneo lile, double pivot kwamba kila mtu alikuwa anakimbia.
Kwenye upande wa ulinzi kidogo Yanga sasa hivi hamko vizuri bwana.
Sio sana. Sasa unajua mimi ni shabiki wa mpira na napenda kufuatilia mpira, niko kazi ya mpira saa 10. Unajua watu wengi wanazungumza issue ya Bakari kwamba amekuwa mieusho nini, lakini sio kweli. Unajua wenzetu wazungu ndio maana kaeka software wanamwangalia beki kwa vitu vingi. Wanaangalia beki kwa interception, wanaangalia beki kwa long ball, wanaangalia beki kwa vitu vingi. Sasa sisi kwetu huku hatuna Bakari leo kazingua, unamwambia kazingua kwa sababu ya nini? Unakuta Bakari kapiga pasi nyingi mguuni kushinda midfield. Lakini ndo mtu akwambia kachamba, kwa sababu unaambia kachamba kama game ya juzi, kipa kakaa kamba, mtu anatoka anaujua kama hivi, anaanza kumprovoke Bakari. Akumwangalia anajua elimu ndogo ya mpira.
Lakini ndugu yangu tusifanye kwa sababu ya cost tu nyumbani kule Tanga tukamtetea sana Mwamnyeto. Tukiangalia pia hata sasa hivi kiwango chake kimekuwa kinateteleka kidogo kuanzia hata kwenye mechi ya Coast na vitu vinginevyo. Wewe ukiwa kama shabiki tusizungumzie tu kwa sababu ya nyumbani. Unamwonaje Mwamnyeto yule ambaye kipindi hicho wa moto na sasa hivi?
Kwenye maisha ya mpira nahisi Watanzania tumefaidi vizuri Mwamnyeto hii Yanga ile chukua kombe. Hata anapokuja Yanga Mwamnyeto alikuwa mpira ukitoa kifuani, anacheza kindondo. Baada ya kuja kina Aucho kina Bangala kama bro mpira uchezwi hivi. Unacheza ila Mwamnyeto ligi kamaliza vibaya, stress, alifiwa na mke wake. Sio jambo dogo ile kwa maisha ya mpira. Hata wanachama aliteteleka na anaweza akarudi. Bakari kwa sasa hivi kweli kiwango chake sio kizuri, lakini kutokana kwamba pia eneo la center back kuna mwingine angekuwa ndio yule ndo kwetu tungemfagilia tu, lakini sema wapo watu kama Diki anacheza vizuri sana, sharpness sana, lakini kinachomwangusha ni kimo. Kama alivyosema Jemedari, sema anaonekana mchawi, lakini anaongea fact. Hawezi kucheza center back afu kama vile. Kama unalifaa mechi moja na Congo Tanzania, tulifunga goli kama lile, muda huo huo kocha anamtoa Diki anamuingiza Bakari kwa sababu ya mipira ya juu. Yaani kimo ndio uchawi kwa ule mtoto, ila kama angepewa kimo kidogo astahili kuchezea hapa.
Nashukuru sana brother yangu, na mimi nimezungumza mengi sana na natarajia Jumamosi nitakuona pale viwanja vya Taifa.
Mimi utaniona mechi na Tanzania na Uganda, mechi kama hizo kuna kufa uwanjani, makafara mengi. Huwezi niona.
Kwa nini?
Mimi ni mzoefu wa michezo najua. Yani external factor, yani uchawi upo.
Uchawi upo.
Kwa hiyo ni bwa mechi Tanzania na Uganda utaniona. Lakini kwa sababu unaweza kuangalia burudani, kuna kupigwa virungu, unatoka hapo umefungwa unakuta mnazomewa, sio jua ile vurugu vurugu kuibiana, kwa hiyo unakuwa muda mwingine kiufupi mazingira ya taifa kuna mechi kubwa kama zile bado hajaboresha vizuri.
Lakini mechi kama hizi Simba na Yanga hutaki.